Saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo, mimi ni Regina Mziwanda. Karibu katika Amka na BBC. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, Rais wa Marekani Joe Biden amtaja Rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita, kauli ambayo huenda ikazidisha mgogoro mpya wa kidiplomasia.
Did you ask me whether I would call? Oh, I think he is a war criminal.
Shirika la Global Fund nchini Kenya laishutumu KEMSA inayohusika na ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa kwa ufisadi.
Kitu ambayo wananchi wanakosa kujua ni kuwa pesa yoyote ambayo tunapata ya kufanya afya kutoka Global Fund, hiyo pesa ikipotea itabidi serikali ilipe, na serikali ikilipa inatumia pesa ya umma ambayo imetoka ya watu ambao wametolewa wakilipa tax.
Leo Tanzania inaadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli kufariki dunia. Na katika makala maalum za BBC kumbukizi ya hayati John Pombe Magufuli, katika gumzo asubuhi ya leo, wenzangu Ron Clifford na David Nkya wameweka kambi Chato kuadhimisha mwaka mmoja. Baadaye watatujuza mambo kwa kina. Amka na BBC. Kwanza ni habari za dunia na msomaji ni Isabela Mwagodi.
Shukran Regina Mziwanda. Rais Biden amesema anaamini Vladimir Putin ni mhalifu wa vita. Alikuwa akijibu maswali ya waandishi wa habari, lakini hakufafanua zaidi. Ikulu ya Kremlin imemshutumu Rais Biden kwa matamshi waliotaja kuwa yasiyo na msamaha. Katika mkutano na waandishi wa habari, katibu wa waandishi wa habari wa ikulu ya White House Jen Psaki alitetea maoni ya Rais Biden.
The president's remarks speak for themselves.
Maneno ya rais yanajielezea yenyewe.
He was speaking from his heart and speaking from what he's seen on television, which is barbaric actions by a brutal dictator through his invasion of a foreign country.
Alikuwa akiongea kutoka moyoni mwake na kusema kutokana na kile alichokiona kwenye televisheni, ambacho ni vitendo vya kinyama vinavyofanywa na dikteta katili kupitia uvamizi wake katika nchi ya kigeni.
There is a legal process that is underway, continues to be underway at the State Department.
Kuna mchakato wa kisheria ambao unaendelea katika idara ya serikali na utakuwa na maelezo zaidi.
That's a process that they would have any updates on.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amefanya mazungumzo na mwanamfalme Mohammed bin Salman wa Saudi Arabia kujaribu kuifanya nchi hiyo kuzalisha mafuta na gesi zaidi. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Ziara hiyo imekosolewa kwa sababu ya rekodi ya Wasaudi kuhusu haki za binadamu. Jumamosi iliyopita, ufalme uliwanyonga wafungwa 81. Pia kumekuwa na wasiwasi wa muda mrefu kuhusu hatua za muungano wa kijeshi unaoongozwa na Saudi Arabia nchini Yemen. Waziri Mkuu Johnson amesema haikuwa rahisi kuzungumzia suala la haki za binadamu, lakini Uingereza haitalifumbia macho. Johnson pia ametembelea Umoja wa Falme za Kiarabu ili kujadili jinsi nchi hiyo inaweza kuzisaidia nchi za Magharibi kupunguza utegemezi wake kwa mafuta na gesi ya Urusi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la biashara duniani Ngozi Okonjo-Iweala anasema wapatanishi wamepiga hatua kubwa kuelekea makubaliano ya kuondoa hati miliki za chanjo ya korona. India na Afrika Kusini zinahoji kwamba kuondoa hati miliki za watengenezaji chanjo kutaongeza uzalishaji na kupata chanjo zaidi kwa nchi maskini zaidi. Wamekubaliana na Marekani na Umoja wa Ulaya kuhusu vipengele muhimu vya mkataba huo, lakini baadhi ya maelezo yanahitaji kurekebishwa na wanachama wote wa WTO wanatakiwa kuunga mkono. Watu wawili wamefariki dunia nchini Japan na wengine zaidi ya 90 kujeruhiwa wakati tetemeko kubwa la ardhi lilipotokea katika pwani ya kaskazini mashariki mwa nchi hiyo. Nyumba milioni 2 ziliachwa bila umeme na treni ya umeme ilipata ajali, japo hakuna abiria aliyejeruhiwa. Mamlaka ilishusha kiwango cha hatari ya tsunami baada ya wimbi lililopiga pwani kuwa dogo kuliko ilivyotarajiwa. Tetemeko hilo la ardhi lilitokea katika eneo sawa na lililosababisha uharibifu wa kituo cha nguvu za nyuklia cha Fukushima miaka 11 iliyopita. Hawakuwa na uharibifu kama huo kufuatia tetemeko hilo la ardhi. Hii ni BBC.
Habari za dunia zimesomwa na Isabela Mwagodi. Unasikiliza matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Ukiwa Mwanza unatusikiliza kupitia Radio Free Africa. Matangazo haya pia yanasikika kupitia Voice of Karamoja kule nchini Uganda. Nchini Tanzania matangazo hayo yanapokea kupitia Radio 1 mjini Dar es Salaam. Katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaweza kutusikiliza kupitia Radio Muungano, lakini pia unaweza kupokea matangazo haya kwenye internet katika bbcswahili.com ama kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Kwa kuanza taarifa tulizokuandalia asubuhi ya leo, leo ikiwa ni siku ya 22 ya vita kati ya Ukraine na Urusi, Rais wa Marekani Joe Biden amemtaja rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita, kauli ambayo huenda ikazidisha mvutano wa kidiplomasia zaidi kati ya Marekani na Urusi, ambapo Rais Biden alitoa kauli hiyo wakati akijibu swali la mwandishi wa habari katika ikulu ya White House. Esther Luambano na taarifa zaidi.
Kwa mara ya kwanza Rais Joe Biden ametumia lugha ya aina hii kumshutumu Rais Vladimir Putin. Rais huyu wa Marekani alisema anaamini Vladimir Putin ni mhalifu wa kivita. Wakati akijibu swali la mwandishi wa habari aliyemuuliza, "Je, Mheshimiwa Rais, baada ya kila kitu tumeona, uko tayari kumwita Putin mhalifu wa vita?" Ndiyo Biden akajibu.
Did you ask me whether I would call?
Umeniuliza kama nitakuambia, oh, nadhani yeye ni mhalifu wa kivita.
Oh, I think he is a war criminal. I think he is a war criminal.
Ikulu ya Kremlin imemshutumu vikali Rais Biden kwa matamshi yake walioita yasiyosameheka. Hapo awali, Rais wa Marekani alitangaza msaada zaidi wa kijeshi wa Marekani wenye thamani ya dola milioni 800 kwa Ukraine na akisema Putin atalazimishwa kulipa unyama wake. Rais Biden alisema Marekani itatoa silaha za kupambana na vifaru, mifumo ya ulinzi wa anga na ndege zisizo na rubani kwa serikali ya Kiev. Alionya kwamba vita vya Ukraine na Urusi huenda vikawa virefu na vigumu.
I'm once again using my presidential authority to activate an additional security assistance to continue to help Ukraine fend off Russia's assault.
Kwa mara nyingine tena nitatumia mamlaka yangu ya rais kutoa usaidizi wa ziada wa usalama ili kuendelea kuisaidia Ukraine kukabiliana na mashambulizi ya Urusi. Msaada wa ziada wa dola milioni 800, hiyo inaleta jumla ya usaidizi mpya wa usalama wa Marekani kwa Ukraine kufikia bilioni 1 wiki hii tu.
An additional $800 million in assistance. That brings the total of new U.S. security assistance to Ukraine to $1 billion just this week.
Hii ni uhamishaji wa moja kwa moja wa vifaa kutoka idara yetu ya ulinzi hadi kwa jeshi la Ukraine ili kusaidia kupigana dhidi ya uvamizi huu.
These are direct transfers of equipment from our Department of Defense to the Ukrainian military to help them as they fight against this invasion.
Ninawashukuru Congress kwa kuruhusu kutoa fedha hizo.
And I thank the Congress for appropriating these funds.
Wakati huo huo, vikosi vya Urusi vilirusha bomu kwenye jumba la maonyesho ambapo raia walikuwa wamehifadhiwa katika mji uliozingirwa wa Mariupol. Naibu meya wa Mariupol, Sergei Orlov, aliambia BBC kati ya watu 1000 na 1200 walikuwa wamejificha katika jumba hilo, japo idadi ya watu waliopoteza maisha katika shambulio hilo haijajulikana. Mamlaka za eneo hilo zinasema kuwa takriban watu 2400 wameuawa huko Mariupol tangu kuanza kwa vita, ingawa wanakubali idadi hiyo inaweza ikawa ndogo. Wengi waliofariki wanazikwa katika makaburi ya pamoja. Takriban wakazi 300,000 wamekwama ndani ya jiji hilo ambapo maji ya bomba, umeme na gesi vimekatika. Ugawaji wa chakula na maji unapungua kwa kuwa wanajeshi wa Urusi hawajaruhusu utoaji wa misaada ya kibinadamu.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Mahakama katika mji wa Nyanza huko Rwanda inatarajiwa kutoa hukumu dhidi ya Jean Baptiste Mugimba, katibu wa zamani wa muungano wa kutetea haki za jamhuri CDR, muungano unaoshutumiwa kuwa na itikadi kali za kisiasa mnamo mwaka 1994. Upande wa mashtaka umependekeza kifungo cha maisha dhidi yake kwa tuhuma za kushiriki katika mauaji ya kimbari. Mugimba alirejeshwa Rwanda kutoka Uholanzi mnamo Novemba mwaka 2016. Ifuatayo ni taarifa ya Yves Bucyana akiwa mjini Kigali.
Jean-Baptiste Mugimba alishtakiwa kuandaa mikutano nyumbani kwake katika mtaa wa Nyakabanda mjini Kigali kwa ajili ya kupanga na kutekeleza mauaji dhidi ya Watutsi katika eneo hilo na maeneo jirani, kuweka vizuizi barabarani ili kuwazuia Watutsi waliokimbia mauaji ya kimbari na kuwaua. Baadhi ya mashahidi wa upande wa mashtaka walitoa ushahidi wao wakibainisha kwamba Bwana Mugimba aliongoza kikao cha dharura cha tarehe 8 Aprili mwaka 94 kilichopanga mauaji dhidi ya Watutsi katika mtaa huo na kugawa silaha kwa wanamgambo. Ni ushahidi ambao Mugimba na wakili wake walipinga. Mugimba alisema mashahidi walijichanganya katika kauli zao na kwamba yeye hakuwepo mjini Kigali katika tarehe hiyo. Anadai mashtaka dhidi yake yalipangwa na watu ambao walimnyang'anya mali zake. Mugimba mwenye umri wa miaka 65 alikuwa katibu mkuu wa muungano wa kutetea jamhuri, The Coalition for the Defense of the Republic, unaoshutumiwa kuwa na itikadi kali dhidi ya Watutsi. Mahakama leo inataraji kuamua kesi hiyo ambayo upande wa mwendesha mashtaka umekwisha pendekeza hukumu ya kifungo cha maisha jela dhidi ya Bwana Mugimba.
Ni Yves Bucyana.
Mamlaka ya ugavi wa dawa nchini Kenya, KEMSA, imeangaziwa tena baada ya mamia ya maelfu ya kondom, vyandarua na dawa za kifua kikuu kutoweka kwenye ghala lake. Hayo yamebainishwa na Global Fund ambao wanafadhili mapambano dhidi ya HIV, kifua kikuu na malaria. Shirika hilo pia linaishutumu KEMSA inayohusika na ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa kwa kupandisha bei za dawa kwa mamilioni ya dola, huku baadhi ya aina za dawa zikiuzwa mara mbili ya bei inayostahili. Awali mwenzangu Skola Kisanga alizungumza na Alan Malecha kutoka shirika linaloshughulikia masuala ya afya na haki za binadamu nchini Kenya na kumuuliza, kuna juhudi nyingi ambazo serikali pamoja na taasisi husika zimekuwa zikisema zinafanya kukabiliana na ufisadi. Kufuatia juhudi hizo, unaweza kusema vita dhidi ya ufisadi inafanikiwa nchini Kenya?
Ufisadi ni jambo ambalo linafanya maendeleo yasiende mbele. Ufisadi unaongezeka, lakini wale ambao wanashikwa, ambao wanafaa kurudisha pesa na wale wanapigwa hukumu, hiyo nambari haingiani. Na sana sana tunaona ya kuwa pesa ambazo zinapotezwa ni pesa ambazo zinafaa kwenda kwa wananchi, lakini haziwafikii. Kwa hivyo, japokuwa serikali inasema kuwa inapigana na ufisadi, hawaendi kwa ule mwendo wa kasi ambao Wakenya wangependa kuona. Tunaona kesi nyingi za ufisadi, lakini hatuoni watu wengi wa kuwekwa korokoroni.
Yaani wakiwajibishwa.
Kwa hivyo hapo ndio tuna shida hapo sana kama Wakenya. Serikali haisongi haraka sana, kesi zinakuja nyingi, mara pesa imeibwa huku, mara barabara haijajengwa, mara bridge imecollapse, lakini hatuoni hizo mikakati za kushika watu. Madawa zimepotea, mtu hajaleta madawa ama ametumana madawa zimeharibika na hakuna kitu inafanyika.
Na kwa nini sekta ya afya nchini Kenya imekuwa ikikumbwa hasa na masakata haya?
Sekta ya afya imekuwa na mambo ya ufisadi kutoka kitambo, lakini haijakuwa kubwa kama kwa polisi ama kwa pahali pengine. Lakini tangu tupate janga la COVID, pesa zilianza kuingia na ufisadi mwingi kwa area ya afya hufanyika kwa sababu ya kununua vitu. Kwa hivyo janga la COVID lilipokuja, tulianza kununua barakoa, sanitizer na vitu tofauti tofauti, na hii ilipatia watu mienendo kuchukua vitu kwa bei ndogo alafu kwenda kuuzia serikali kwa bei kubwa. Wengine hata hawaleti hizo vitu na wamepata pesa.
Naam, ripoti kama hizi za ufisadi zinapotolewa zinaathiri vipi uwezo wa taifa la Kenya kupokea misaada?
Ripoti kama hizi, hata kama hii tumeona juzi kutoka tume la Global Fund, zinafanya ya kuwa serikali pahali pesa imepotea, serikali inalazimishwa kulipa hiyo pesa kabla waendelee na mikakati zingine. Kwa hivyo kitu ambayo wananchi wanakosa kujua ni kuwa pesa yoyote ya ambayo tunapata ya kufanya afya kutoka Global Fund, hiyo pesa ikipotea itabidi serikali ilipe, na serikali ikilipa inatumia pesa ya umma ambayo imetoka kwa mishahara ya watu ambao wametolewa wakilipa tax yao. Kwa hivyo inafanya kuwa Kenya inaonekana kuwa si pahali mzuri ya kufanya mikakati za afya kwa sababu pesa inaweza potea. Inafanya ya kuwa donors wakikuja wanaweka mikakati ngumu sana ili pesa zao zisipotee.
Kutoka shirika la afya nchini Kenya, Alan Malecha anahitimisha taarifa na mazungumzo yake na Skola Kisanga. Na sasa tuelekee viwanjani kwake Shadrack Mwansasu.
Asante Regina. Ni kwamba wanariadha 880 wanatarajia kushiriki katika mashindano ya riadha ya dunia ambayo yatafanyika pale jijini Belgrade nchini Serbia kuanzia kesho Ijumaa Machi 18 hadi Machi 20. Mbio hizo zitawakilisha wakimbiaji mbalimbali ambao wana rekodi nzuri kupitia mashindano mbalimbali ya kitaifa pamoja na kimataifa. Kwa upande wa Kenya, wao watawakilishwa na wanariadha wake katika mbio za umbali tofauti, akiwemo mwanariadha Collins Kipruto pamoja na Noah Kibet ambao watakabiliana na watimkaji 25 kutoka mataifa 17 katika mbio za mita 800, akiwemo raia kutoka taifa la Hispania Mariano Garcia ambaye anajivunia kasi ya juu ya mwaka 2022. Kwenye sakata ambalo linaihusu klabu ya soka ya ligi kuu ya England ya Chelsea kuweza kuuzwa, hatimaye familia ya Ricketts ambayo inamiliki timu ya ligi kuu ya mchezo wa baseball ya Chicago Cubs huko nchini Marekani imethibitisha kuwa kwa sasa inaongoza kundi la wawekezaji ambao watatoa ofa kwa klabu ya Chelsea kufikia tarehe ya mwisho ambayo ni kesho siku ya Ijumaa. Familia hiyo imekuwa na shauku kubwa ya kusimamia na kumiliki timu pale walipoanza kumiliki timu ya Chicago Cubs tangu mwaka 2009, na miongoni mwa wanaowania zabuni hiyo ni kuimiliki Chelsea inajumuisha pia mjasiriamali kutoka katika taifa la Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Ken Griffin. Lakini jaribio la mmiliki wa timu ya Roman Abramovich akitaka kuiuza klabu hiyo limesitishwa baada ya mali zake kuweza kupigwa tanji na serikali ya Uingereza. Kwingineko ni kwamba mshambuliaji wa klabu ya Manchester United Marcus Rashford amekanusha tuhuma dhidi yake juu ya mashabiki wa soka kwamba alionyesha ishara mbaya kwa mashabiki, kuonyesha mkono au kidole, ishara ambayo kwa mashabiki inaonyesha kuwa ilikuwa ni ishara ya matusi. Rashford anatuhumiwa kufanya tukio hilo wakati akitoka ndani ya dimba la Old Trafford baada ya United kupoteza mchezo dhidi ya Atletico Madrid kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa siku ya Jumanne. Video kwenye mitandao ya kijamii ilimwonyesha mchezaji huyo akiwajibu mashabiki kwa hasira. Nahitimisha dondoo za kimichezo. Shukrani sana Regina Mziwanda.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, rais wa Marekani Joe Biden amtaja rais wa Urusi Vladimir Putin kuwa ni mhalifu wa kivita, kauli ambayo huenda ikazalisha mgogoro mpya wa kidiplomasia. Shirika la Global Fund nchini Kenya laishutumu KEMSA inayohusika na ununuzi, uhifadhi na usambazaji wa dawa kwa ufisadi. Na vilevile leo Tanzania inaadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha aliyekuwa rais wa nchi hiyo John Pombe Magufuli. Na katika makala maalum za BBC kumbukizi ya hayati John Pombe Magufuli, gumzo litatoka Chato. Wenzangu Roncliffe Odit pamoja na David Nkya wako huko. Ni saa 12 na dakika 16 kwa Afrika ya Kati, sawa na saa 1 na dakika 16 Afrika Mashariki. Tuelekee sasa Chato kwake Roncliffe Odit, leo ikiwa ni siku kuu ya amani, seme kumbukizi ya Dr. John Pombe Magufuli aliyeaga dunia tarehe na mwezi kama wa leo mnamo mwaka wa jana. Roncliffe.
Naam, asante sana Regina Mziwanda. Kama unavyotaja ni kweli tupo Chato katika mkoa wa Geita, Tanzania, na ni asubuhi na mapema hii, kuna kibaridi hapa, lakini kama ilivyotarajiwa watu wameshaanza kufika, nikiwa hapa katika uwanja wa John Pombe Magufuli ama ukipenda Magufuli Stadium Chato, ambapo sherehe rasmi ama hafla rasmi ya kuweza kuhitimisha kilele cha kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki kwa Rais John Pombe Magufuli. Sherehe hiyo itakuwa inafanyika hapa, na jana walikuwa wametaja tu kwamba wananchi wa tabaka mbalimbali walipaswa kufika hapa kuanzia saa 12 kamili asubuhi, wakati ambapo milango ya eneo hili ingefunguliwa. Na nikiwa hapa nikitizama kando tu yangu ni kwamba watu wameshaanza kufika. Sasa ni zile taratibu za kiusalama za kuhakikisha kwamba watu wanakaguliwa, wale wanaofika hapa, raia wa kawaida, na baadaye viongozi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali wanatazamiwa pia kufika hapa wakiongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya hafla hii ya kipekee kabisa. Na wakati haya yote yakiendelea, nitaje tu kwamba watu wa kanda ya Ziwa ambako Magufuli alizaliwa na kukulia, wao wana mguso wa kipekee sana kwake. Mwanahabari mwenzangu Abubakar Famau akiwa Mwanza anatufungulia matangazo haya kwa kuangazia hali hiyo, akitupitisha katika dondoo chache muhimu tangu tangazo la kifo lilipotolewa.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Ni siku kama ya leo ambapo Tanzania iligubikwa na simanzi na majonzi kwa kumpoteza rais wake John Pombe Magufuli. Vilio navyo vilitawala kutoka kila pembe ya nchi. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye aliyekuwa makamu wa rais wakati huo akaingia katika historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke nchini Tanzania. Mabadiliko haya ya uongozi yaliifanya Tanzania kuangaliwa kwa karibu, huku wengi wakijawa na shauku ya kutaka kujua dira ya uongozi mpya itakuwaje. Naye Rais Samia Suluhu Hassan alionekana kuwatoa wasiwasi wa.
Ndugu zangu, inasikitisha sana kuona kwamba watu wanapiga ngoma mitandaoni, lakini ngoma ile inachezwa bungeni na inachezwa kwa kudemka vizuri sana. Mnademka vizuri sana kulinganisha watu na sio kulinganisha ajenda za kitaifa. Ajenda ya kitaifa ni moja. Mnalinganisha Magufuli na Samia. Hawa watu ni kitu hiki kimoja.
Hata hivyo, haikuchukua muda mrefu kuanza kuonyesha dira ya serikali yake, hasa katika mapambano dhidi ya janga la korona.
Lakini pia tuna mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ameongozana na wakuu wa wilaya na wanawakuu wa wilaya wa Dar es Salaam, wote wako hapa kuchanja nasi.
Wakati Katika sekta ya habari, mabadiliko nayo yalionekana. Ni lile agizo la kuruhusu TV za mitandaoni kufanya kazi, baadhi ya magazeti ambayo awali yalifungiwa kutokana na sababu mbalimbali kuruhusiwa kuanza kazi. Waziri wa Habari Nape Nnauye anasema mabadiliko makubwa yamefanyika ndani ya kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia.
Rais Samia alifanya uamuzi wa busara, uamuzi wa kijasiri na kizalendo wa kuunda wizara mpya. Hii wizara haikuwepo kabla yake. Uamuzi wa kuzifanya hizi sekta ziungane kutengeneza wizara moja ni hatua kubwa ya kisera, ni maamuzi makubwa na ndio yametufikisha hapa, na huu ni ushahidi kwamba Rais Samia na serikali ya awamu ya sita wanatambua na kuthamini habari, mawasiliano na teknolojia yake.
Licha ya hatua kubwa iliyopigwa katika nyanja mbalimbali, iliyo kikubwa kwa baadhi ya wananchi ni mfumuko wa bei za bidhaa unaoendelea kushuhudiwa katika siku za hivi karibuni.
Naitwa Mwanne Hamisi Makunga, mkazi wa Buswelu Nyamadoke. Hali ya maisha inazidi kuwa ni ngumu, vitu vinazidi kupanda bei. Sasa sijui, maana huwezi ukajua mambo ya kiserikali.
Naam, ni mkazi wa Mwanza huyo akihitimisha taarifa Abubakar Famau. Na kama ulivyosikia katika taarifa hiyo ni kwamba wengi wa wakazi wa eneo zima hili la ukanda wa Ziwa walikuwa wamemweka katika nafsi zao hayati John Pombe Magufuli kwa sababu anatokea eneo hili, lakini vile vile pia kwa sababu ya miradi mbalimbali aliyokuwa amefanya ama aliyoanzisha wakati wa utawala wake katika eneo hili. Biwi la simanzi lingali limetanda hapa, wakati ambapo shughuli yenyewe leo ikiwa ni kilele cha kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki dunia kwake, tukio ambalo lilifanyika mwaka uliopita na kuwaacha wengi na majonzi. Lakini tuko hapa katika uwanja huu asubuhi hii, na kama nilivyotangulia kutaja ni kwamba watu wa tabaka mbalimbali wanaendelea kufurika hapa, ikiwa bado ni asubuhi na mapema. Kwa hivyo tunatazamia watu zaidi. Kulingana na takwimu tunatarajia angalau watu 10,000 watakaofika hapa baadaye kwa shughuli hii. Sasa hapa Chato kama nilivyotaja ni eneo ambalo kuna miradi mingi sana iliyoanzishwa wakati wa utawala wa Rais John Pombe Magufuli. Sasa mwenzangu David Nkya anaangazia baadhi ya miradi hiyo na mahali ambapo imefikia kufikia sasa.
Muonekano wa mji wa Chato unabadilika siku baada ya siku. Miradi mbalimbali imeanzishwa katika mji huu ikiwemo uwanja wa ndege, kituo kikubwa cha magari ya abiria, vyuo mbalimbali, hifadhi ya Burigi na hata hospitali ya rufaa ya Chato. Hospitali ya rufaa ya Chato inayohudumia zaidi ya mikoa minne na baadhi ya maeneo ya nchi jirani ilianza kutoa huduma mwaka 2021. Thomas Ndimbo ni katibu mkuu wa hospitali hii.
Hospitali hii imeanza kujengwa kuanzia mwaka 2017 ikitegemea kuhudumia wagonjwa kutoka sehemu mbalimbali, pia nchi jirani, na tumeanza kutoa huduma kuanzia mwaka 2021 tarehe 30 mwezi Julai. Ujenzi huu imecomprise sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa imeinclude majengo la OPD, pharmacy, laboratory pamoja na EMD na ICU. Takribani bilioni 13 zilitengwa na fedha zote zimeshalipwa na majengo haya tumeanza kuyatumia. Awamu ya pili yameinclude jengo la radiology na wodi ambayo ina ghorofa mbili. Bilioni 18 zilitengwa katika fezi ya pili na ambapo sasa hivi imefikia asilimia 55 katika ujenzi wake na takribani bilioni 13 zimeshalipwa kwa awamu ya pili.
Hayati Rais Magufuli pia alinuia kuiunganisha Chato kwa kuanzisha kituo kikubwa cha magari ya ndani na nje ya mkoa wa Geita. Hapa ni kwenye moja ya vituo hivi viwili vya mabasi ambavyo vilianzishwa na hayati Rais Magufuli. Ujenzi unaendelea hapa. Ujenzi wa kituo hiki cha mabasi ulianza mwaka 2019 ambapo mpaka sasa umegharimu takriban dola milioni 5 huku ikitarajiwa kuhudumia mikoa mitatu inayopakana na eneo hili la Chato pamoja na nchi jirani. Wakazi wanasema itasaidia kurahisisha shughuli zao za usafiri za kila siku.
Itaturahisishia kupata usafiri kwenda mikoa mbalimbali, kwa sababu magari yanayoenda mikoa ya mbali, kwa mfano Dar es Salaam, Dodoma, yani njia ya kuelekea Dar es Salaam, mabasi hayo hatuna, lakini naamini kwa ujenzi wa stendi hii tutapata mabasi ya kwenda mikoa mbalimbali.
Baadhi ya wakosoaji wanasema kuna miradi kadhaa ambayo imekwama tokea kufariki kwa Rais Magufuli ama kufanyika katika kasi isiyoridhisha, hoja ambayo mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule anasema haina mashiko.
Iko miradi mikubwa ambayo ilikuwa imeanza Imeanzishwa na serikali ya awamu ya tano, walifikiri kuwa haitaendelea. Miradi ile yote inaendelea.
Ni sauti yake mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule akihitimisha taarifa ya David Nkya. Swali kuu ambalo kila mtu anajiuliza ni kwamba sherehe, hafla hii ama shughuli hii ya siku ya leo ina umuhimu gani kwa taifa nzima la Tanzania, kwamba John Pombe Magufuli na utawala wake unaenziwa na kukumbukwa hii leo. Turudi tena kwake Abubakar Famau akiwa na uchambuzi mfupi.
Tathmini yangu ni kwamba naweza nikasema kwanza tumepoteza mtu ambaye alikuwa anajenga sera za ndani za uchumi wa ndani. Tumepoteza mtu ambaye alikuwa na hutu ndani yake. Tumepoteza mtu ambaye aliamini katika kukaa ndani ya nchi yake na kulea watu wake. Tukianza moja kwa moja ni kwamba ikumbukwe hakuna nchi iliyofanikiwa duniani kwa kiongozi wake kusafiri kwenda nje ya nchi na kuomba msaada huku na kule. Tunaona rais wetu amekaa mpaka anafariki, alikuwa yuko ndani ya nchi akiangalia watu wake na kulinda sera ya uchumi wa nchi wake. Tunachoamini kwamba rais anapokuwa na watu wake nje anakuwa na wawakilishi ambao wanamsaidia kufanya kazi mbalimbali. Lakini alikuwa yuko tofauti sana na viongozi wa Afrika ambao wanaamini kwenda nje kupitisha bakuli na kuombaomba huku na kule ndio kunajenga nchi yao, kumbe ndio wanabomoa nchi yao, kwa sababu kinachokuja kutokea ni kwamba wanatengeneza mabepari wa nje, sio mabepari wa ndani. Unajua, ili ukue kiuchumi kwenye nchi yako na watu wako waendelee kukupenda ni kwamba watengeneze watu wako wawe mabepari wa ndani. Kuwa na mabepari ambao ni wazawa, usiwe na mabepari ndani ya nchi yako ambao wanatoka nchi zingine. Mabepari si watu wabaya, lakini wanakuwa ni watu wabaya endapo watakuwa ni wengi ndani ya nchi yako na si wazawa wa nchi yako. Cha kwanza inaweza kukuhatarishia usalama wa nchi yako kwa maana ya kiusalama, lakini pia itakubana katika masuala ya ajira ya watu wako, kwa sababu kumbuka wale wanapokuja wanakuja na sera zao za kuajiri baadhi ya watu wao kwenye top management. Tutaona makampuni mengi tu ambayo yametoka nje yalivyokuwepo, lakini tunaona kwa Magufuli alikuwa anahakikisha kwamba anajenga watu wake wa ndani, anajenga mabepari wa ndani. Mfano mdogo ni mfano wa madini, wachimbaji wadogo wadogo amewanyanyua sana. Tunaangalia wamachinga waliokuwa wameachwa kwenye maeneo ya kufanya biashara, amewanyanyua sana, ambao kiliyofanya paka vijana tuache kusema tunataka kuajiriwa, basi tunataka tujiajiri, kwa sababu tuliamini mazingira sisi kujiajiri ni mazuri zaidi kuliko mazingira yaliyoko sasa. Kwa hiyo tumepoteza mtu wa namna hiyo. Lakini pia tunakuja kuangalia mtu ambaye alihakikisha sera za kuilinda nchi, sera za kujenga uchumi wa nchi kwa kutumia wazawa zinaendelezwa maradufu. Ni kitu ambacho sasa hivi tunakikosa. Ukija kuangalia sera za kujenga nchi zinaletwa na watu kutoka nje ambao sisi tunabakia tu kama watu baki, tunabakia kama ni vibarua. Kwa hiyo ni mambo kadha wa kadha ambayo tunakuja kuyaona kwenye uchumi.
Nama ni sauti yake Pius Lufutu ambaye ni mhadhiri kutoka chuo kikuu cha SAUT Mwanza, kama alivyozungumza na mwenzangu Abubakar Famau kuhusiana na umuhimu wa shughuli hii ya leo na kwa nini Rais John Pombe Magufuli bado anaenziwa sana nchini Tanzania, na si Tanzania tu, lakini hata nje ya nchi katika dunia nzima. Basi kufikia hapo ni kujuze tu kwamba kama nilivyotaja awali, tupo hapa katika uwanja wa John Pombe Magufuli Chato, ama ukipenda Magufuli Stadium Chato, ambapo shughuli hii inafanyika hii leo ya kuweza kuhitimisha ama ni kilele kama wanavyotaja wenyewe, ni kilele cha kumbukizi ya mwaka mmoja tangu kufariki dunia kwa Rais John Pombe Magufuli. Wananchi wameanza kufika hapo wa tabaka mbalimbali, bado ni masala ya kiusalama tu sahizi kuhakikisha kwamba kila mtu anafuata zile taratibu zilizowekwa ili waweze kufika hapa vizuri. Lakini baadaye katika mtandao wetu wa bbcswahili.com na vile vile katika ukurasa wetu wa Facebook na hata ukurasa wa Instagram tutakuwa na picha na taarifa kuhusiana na shughuli hii nzima ya siku ya leo kuanzia sasa hadi wakati itakapohitimisha. Rais Samia Suluhu Hassan anatazamiwa kufika hapa kama mgeni rasmi wa siku hii ya leo kuongoza ujumbe mzima wa serikali. Zaidi ya raia 10,000 wanatazamiwa kufurika katika uwanja huu ili kuweza kushirikiana pamoja katika shughuli ya siku hii ya leo. Basi kwa niaba ya mwenzangu David Nkya, Egan Sala ambao tutakuwa pamoja nao hapa kwa siku hii nzima ya leo, ni kujuze tu kwamba endelea kutegea idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakuwa tukikuletea matangazo haya kutoka hapa Magufuli Stadium kwa siku nzima ya leo. Na kwa niaba ya mwenzangu Regina Mziwanda kutoka studio zetu Dar es Salaam, mimi naitwa Ron Cliff Wabit nikihitimisha matangazo haya. Shukran sana kutoka Chato.